Pate kumsikiza Mwijaku akiwa anazungumza kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo anakwenda kuyafanya klabu ya Simba, akiwa yeye ni shabiki nguli kabisa wa klabu hiyo. Mimi naitwa Ernesto Eliud, endelea kuwa nasi. Eh bwana, inakuwaje Mwijaku?
Bwana kwema mdogo wangu eh?
Mimi niko fresh.
Unajisikiaje kupanda SGR?
SGR ya mama iko safi.
Una enjoy eh?
Enjoy maisha.
Kama utakuwa umefika Istanbul, kama utakuwa umefika Paris, basi muonekano wa ndani na namna kitu kinavyotembea hauoni tofauti.
Ni yale yale.
Hii ndio kazi inayofanywa na Daktari Rais Samia Suluhu Hassan.
Samia.
Tuseme mitano tena kwake.
Mitano kwa mama.
Mitano tena kwake.
Mitano kwa mama.
Mama huna deni. Mama hana deni.
Hana deni.
Mama hatukudai. Wewe hutudai na sisi hatukudai. Tunasubiri awamu inayokuja.
Pengine zilikuwa kama story kwamba haitawezekana Tanzania kwa umeme wa kukatika katika, itawezekana kweli? Lakini imewezekana.
Na unajua mama aliamua kuacha kila mtu afungue mdomo wake aseme anachotaka. Amewapa uhuru. Kuna watu wengine wanahisi kuzungumza negative ndio kwenda mjini. Ni wapumbavu. Kwa sababu unaweza ukasifia na ukaenda mjini. Kwa hiyo wengine wanahisi kuwa nikisema kuwa SGR haitowezekana, umeme unasumbua, sijui ya kizamani, anahisi ataenda mjini. Lakini mama anafanya vitendo. Wewe ongea, chonga, ngengeka, yeye anachofanya ni kuwapa maendeleo Watanzania. Angalia Watanzania wangapi wamesafiri sasa hivi.
Wengi sana, alafu kwa usafiri safi kabisa.
Kuna matajiri watu na magari yao. Mabarabarani unajua riski zilivyokuwa kubwa. Mabarabarani unajua ubaya, ubovu wa malori yanavyokuja barabarani yameharibika, watu wanavyoyavaa. Hii inakwenda kupunguza ajali barabarani. Hii imekuja. Mimi nimepaki gari yangu pale.
Umeiacha SGR.
Na V8 nimepaki pale. Nimeingia kwenye SGR na kula maisha. Unataka nini ndugu yangu?
Na unaenda chapu narudi chapu.
Unauliza taarabu Pemba tena. Hii ni wiki ya Simba. Tunakwenda kufanya unyonge basi.
Naomba na una kibegi kabisa.
Kibegi chapa. Kibegi chapa.
Kibegi kimebeba nini hicho? Ndio jezi zile.
Kibegi kimebaba jezi mdogo wangu hichi. Hiki kibegi cha ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya?
Msimu hatari.
Msimu nikwambie, nisikufiche, mimi nakwambia kweli. Iwe mvua iwe jua. Yaani wakiweka unyayo tunainua, wakiinua tunaweka unyayo.
Kila wanapopita mnakanyaga.
Tunapita, tunajua njia zote walizokuwa wanapita, chocho zote. Yaani wakitaka uganga tunaujua, wakitaka wachezaji bora tunaujua, kila kitu. Wakilala makaburini tunaenda kulala makaburini.
Bwana, sasa hivi kuna sakata la Kibu Denis linaendelea hapo kwa klabu ya Simba, na jana ametoa taarifa kwamba ni utovu wa kinidhamu. Wewe unalizungumziaje hili swala? Kibu Denis hajaonekana muda mrefu kambini.
Arudishe hela, acha ujanja ujanja. Yaani kama ameamua kustiki na wanawake, yani mwanaume unapelekwaje na mwanamke? Yaani mwanamke anakuambia kaa Canada usirudi huko, nawe unafanya. Dini yangu mimi ya Kiislamu inakwambia rijalu kawamuna na nisaa. Mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Wewe Kibu Denis na akili yako unaenda kuongozwa na mwanamke. Yaani mwanamke mapenzi anakufanya anakuambia usiende nchini kwako, usirudi kwenda kucheza mpira. Unaharibu career yako kwa sababu ya mwanamke. Turudishie hela zetu, fanya mambo yako.
Kwa ni mwanamke ndio ametaka hivyo.
Mwanamke ana mwanamke, yule mwanamke wanamshauri afanye maisha Canada. Anamshawishi afanye maisha Canada, atafute kule system nyingine ya maisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilimbukeni wa kwenda nje. Yaani niseme tu nilimbukeni, ulimbukeni umemjaa.
Ndio maana mashabiki wengi ukisoma comment zao chini wanasema kwamba bora aende tu asitusumbue.
Ni mjinga kwa sababu ni ulimbukeni ameweka.
Hiyo
Yaani huyo mwanamke hawezi kucontrol. Sawa, sisi tumekubali aende, amevunja mkataba alisani, aturudishie hela zetu, arudishe hela ya Salim Try Again.
pesa irudi.
Arudishe hela yake, rudisha hela ya Salim Try Again, endelea na umalaya wako.
Achi janja janja.
Yes, kaamua kwenda kung'ang'ania na mwanamke. Yaani mwanamke anakutoa ufahamu, unaharibu career yako. Umeitengeneza takriban miaka 20, umetengeneza career yako ya mpira. Leo mwanamke anakuchukua na kupeleka nchi ya baridi, unajisahau na wewe unaharibu career yako. Turudishie hela zetu. Salim Try Again anataka hela yake tajiri. Mpe hela yake, endelea na mambo yako. Mpe hela. Nipe korosho wewe. Nipe mandazi na soda.
Eh bwana, wakati naagiza korosho lakini naona amebeba jezi hapo ambazo Sunderland amezizindua, lakini tulishazoea tunakwenda kuzindua, na sasa hivi kinachotokea ni kwamba jezi hazijavuja kabisa.
Ndio tunakwenda kuzindua, tujazindua bado. Nipe na maji na juice.
Hazijavuja kabisa. Kwa ulinzi gani ambao umefanyika sasa hivi?
Sasa unauliza taarabu Pemba tena. Sunderland ni mtu anajitambua, anatoka Kigoma. Vujisha uanguke. Pale pale nilipokuambia nipe na ile andazi. Sio hiyo hapo hiyo. Hiyo ya Lailoni. Hela yangu, hela unachukua baba nilipokuelekeza mdogo wangu. Yule ni tajiri, Sunderland analipa.
Maelekezo anayajua.
Yaani mimi ninunue mkitu nile. Sunderland upo, analipa Sunderland chochote.
Ndio maana kama unamdhalilisha, nunue wewe ulipe.
Sio nimzalishe, ni tajiri Sunderland. Hii sio mimi ninunue, yaani ni tajiri. Maana yake nimemkuza. Mimi na mimi ni sio heshima eti mimi nipo na Sunderland, alafu mimi nanunua juisi.
Wewe ununue.
Ni kosa kisheria. Yaani nanunua kitu Sunderland nipo, ni kosa kisheria.
Bwana Kondo, hivyo jezi hizo hapo zinakwenda kuzinduliwa Mikumi leo Mbugani baada ya msimu uliopita kuzinduliwa Mlima Kilimanjaro.
Mikumi mbugani. Na utaratibu nimeambiwa kuwa jezi atapewa Simba, mnyama Simba pale ataitwa.
Ataitwa Simba
Simba jike na dume watapewa jezi. Sasa kaa mkawakula, kama muoga usiingie mbugani.
kubwa kuliko hiyo. Watu wakimbizana mle mbugani kweli.
Simba ashapewa maelekezo, Simba mwenzenu anakuja, unakimbizana hivi vipi?
Au ndio yeye Simba kwa Simba.
Simba kapewa maelekezo, mwenzio binadamu anakuja. Kwa kaa ukijua kila jambo na wakati wake, huu ni wakati wa Simba.
Tumeinua mapanga, tajiri kainua mapanga. Tajiri ameamua liwalo na liwe, ubaya ubaya ubaya, Tukutane uwanjani.
Ubwela. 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 Misri kwa anakuchafua kweli, nasikia Simba mazoezini.
Misri nasikia nchi nzima imesimama. Wanajiuliza, hawaamini kama nchi inatoka Afrika Mashariki. Wamekataa. Waarabu wamekataa.
Wamegoma.
Mohamed Salah anatuma salamu kwa wenzie. Anasema hiyo sio timu ya Afrika Mashariki. Watakao wanatoka Ubelgiji.
Wenzako upande wa pili wanasema Ulaya nzima, England nzima kule wanasema kwamba ni Yanga inayotajwa sana kutokana na kucheza na Augsburg.
Wale wapo mahakamani saa hizi. Mpira wapi na wapi? Wako mahakamani.
Mahakama ipi tena?
Kisutu.
Kwa sababu gani?
Wampe mzee timu yake.
Ah, mzee Magoma.
Sasa watakuwaje, watafuatiliaje mambo ya nje? Wale wapo mahakamani, watoke, waache ofisi za watu. Ni kosa kisheria kukaa kwenye ofisi sio yako.
Na hukumu ishatolewa.
Ni kosa kisheria. Subsection 12 ya Penal Code ya mwaka 1986 inasema mahakama ikiamuru uachie ofisi, achia ofisi. Wampe mzee Magoma ofisi yake. Waache ujanja ujanja.
Wewe kucheza na Augsburg kule kwamba wameenda wanasema rais wetu anafanya mambo haya makubwa, lakini marais wengine hawezi kumkuta akiwa na vilabu vikubwa kama hivi.
Wewe ushamsikia rais wa heshima wa Simba ana kashfa ya kuambiwa ang'atuke?
Hapana.
Ushasikia CEO wa Simba anaambiwa ang'atuke? Ushakusikia bodi ya wakurugenzi inaambiwa ing'atuke?
Hapana.
Jiulize mpaka mnaambiwa mng'atuke tena kisheria. Maana mna ujanja ujanja.
Kuna kona zimekuwa nyingi.
Kona kona zimekuwa nyingi. Waache kumsumbua tajiri. GSM anamsumbua tajiri, waache akawekeze sehemu yake. Nimwambia GSM, chukua hela zako nikupeleke sehemu ukawekeze hela zako.
Sehemu ipi hiyo? Hapo unaona ni salama kwa GSM kuwekeza.
Nani? Alileta hela zake Simba Queen pale.
Ati mzigo Simba Queen. Yanga itabaki na hali gani sasa akiondoka pale?
Sipo Magoma. Wewe unajua juzi kaonyesha nyumba yake anaomiliki, si umeona?
Anaitaka. Kaonyesha nyumba yake kweli.
Yanga anakwenda kupumzika pale. Sasa unataka nini tena?
Safi kabisa. Amesema yapewe timu pamoja na vitu vyote. Lakini wenyewe wanasema kwamba amefoji vyeti, amefoji nyaraka.
Ngoja nikwambie, sisi tumesoma, acha ujanja ujanja. Mimi nimesoma sheria. Mpaka hakimu anatoa hukumu, kapitia kila kitu, unafoji vipi?
Na ni mahakama ya Kisutu.
Wale watu walikuwa mahakamani pale wamepewa dhamana kukaa Kisutu. Leo unaambia hawajui kitu kilichofojiwa. Waache ujanja, wapeleke hoja za msingi. Hizi hoja za kuwapusha mashabiki, kuwashawishi mashabiki kuwa na imani, waache. Hizo ni hoja za kitoto. Sasa mimi nishtakiwe niseme jamani, hakuna yule alotuma kaandika uongo. Jibu hoja.
Sio kutetea.
Sio unatia unazunguka zunguka, oh. Jibu hoja. Kufoji unafoji vipi sign? Yaani mahakama ya Kisutu
Saini za na saini za watu wawili.
ni waongo. Waongo wao walikuwa saved, walipewa summons ya kuja mahakamani. Haupokei summons, maana yake nini? Akatoa tangazo gazetini. Unataka nini? Mahakama inaendelea. Yaani sheria unapeleka summons wiki ya kwanza, wiki ya pili unapeleka summons unagonga, wiki ya tatu unatoa tangazo redioni, wiki ya nne unatoa tangazo magazetini.
Wanasema summons ile haikuwafikia.
Alikuwa sasa waligoma. Sasa kama umegoma kuchukua tangazo ulione. Waache ujanja ujanja, kuna sheria, sisi tunajua, mimi nimesoma sheria bwana. Summons ikisha mara tatu mara nne haupo, hukumu inachukuliwa. Inasikilizwa kesi upande mmoja. Kwa hiyo waache ujanja ujanja.
Kuna kona nyingi.
KM Online TV.